Karibu sana katika Mzuka Jackpot, na leo ikiwa ni Jumamosi nyingine nzuri sana, Jumamosi tulivu ambayo kama umeshiriki kucheza Tatu Mzuka, basi nina uhakika kabisa kwamba roho yako, nafsi yako imeburudika, kwa sababu una uhakika muda wowote, saa yoyote unakuwa milionea. Ukiwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka bwana, wewe jiandae tu kuwa milionea wakati wote, kwa sababu bosi anagawa mamilioni ya pesa. Yaani ilikuwa imetengwa shilingi milioni 300 kwa ajili yako wewe Mtanzania ambaye unashiriki kucheza Tatu Mzuka kuweza kuibuka kuwa milionea.
Mshindi.
Na kama kawaida bwana, Jumamosi kama ya leo nakuwa niko na mwenzangu hapa Zai wa Kijiwe Nongwa, na tuna hakikisha kwamba wewe ambaye unakuwa umeshiriki kucheza Tatu Mzuka unaweza kuibuka mshindi leo hii.
Ndio.
Na kama kawaida, kama unatumia mtandao wa Tigo, unatumia Vodacom, unatumia Airtel ama unatumia Halotel, nafasi ni yako ya kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye kuibuka mshindi.
Ndio.
Ni rahisi sana, ni wewe na simu yako ya mkononi kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Na kama kawaida, namba ya kampuni ni 555111.
111.
Watanzania wengi sana wamekuwa wakishinda, wamekuwa wakiwa mamilionea kupitia Tatu Mzuka, na wapo ambao wamepata ile pesa kwa ajili ya kumaliza matatizo yao mbalimbali. Na ni wengi jamani, wanakuwa wanafanya, mwingine anamalizia nyumba yake, mwingine sijui anataka kusomesha watoto, mwingine alikuwa na madeni, mwingine alikuwa na nini. Yaani ili mradi tu kuwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka, basi unakuwa una uhakika kuweza kumaliza matatizo yako ama changamoto ulizokuwa nazo.
Ndio.
Na ukitaka kuyajua haya ninayoyazungumza, twende tumuone mshindi wa wiki iliyopita. Tumuone bwana nani yule Zai Jumamosi iliyopita?
Deofinis kutoka Dodoma.
Aha, kutoka Dodoma.
Kwanza Gea, kitu ambacho nimekipenda kwa bwana Deo, yani alipopokea ule ushindi alipokea kwa vishindo.
Na ndio inavyotakiwa.
Umenielewa?
Yes.
Yani kwa furaha. Maana unajua kuna mwingine akipokea pesa kama anakuwa na ubabai fulani, yani kama anaogopa, yani kama anaingia, lakini yule alipokea kwa shangwe.
Na vigeregere.
Na vigelegele, na kuna kabisa hapa nilipo, yani nimekaa na watu lakini furaha nilokuwa nayo kwa kweli siwezi sema. Na kitu kingine Gea ambacho mimi nakipenda jamani, kila mshindi anayepokea hii pesa inakwenda sehemu halali. Maana huyu bwana alikwambia kwanza alikuwa fundi ujenzi unajua eh?
Inapotakiwa.
Lakini anasema nilipopata hii hela aenda kumalizia nyumba yake na biashara yake ya dagaa, na vile vile Tatu Mzuka leo inamletea my wife. Si unanielewa?
Mke wake sasa, sio mke wako wewe.
Anamuoa. Tushaelewana Gea.
Ehe.
Hebu niambie leo Tatu Mzuka inakuletea mke nyumbani kwako. Si jambo la furaha hilo?
Kabisa.
Milioni 10 jamani imeingia ngaa. Na ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo kabisa. Milioni 10 sio pesa ndogo.
Sana.
Ehe, tumuone sasa bwana Deofinus kutoka kule pande za Dodoma akiwa ameupokea ushindi wake kwa furaha zote.
Ndio. Kwa shangwe.
Kwa majina anaitwa Delphinus Rwebembera Mlwani, ni mshindi wa milioni 10 kutoka Tatu Mzuka. Nimeshawishika nilivyosikia kwenye redio kuwa watu wanashinda, wanapigiwa simu wanashinda milioni 10, milioni 20. Rafiki yangu akanisapoti, ukicheza unaweza ukabahatika ukashinda Tatu Mzuka. Alivyonipigia simu kuwa nimeshinda milioni 10, nilikuwa najenga. Kiukweli sikuamini amini kuwa nimeshinda. Nikamuuliza, kweli kabisa nimeshinda kweli milioni 10? Akasema we ni mshindi wetu. Kilichofanya niamini nimeshinda milioni 10, ile hela nimetumiwa na hela ninayo mpaka sasa hivi. Nilikuwa najenga kibanda changu na sukuma mdogo mdogo, naenda kufanya biashara yangu nyumbani Bukoba Kagera, nauza samaki. Nilikuwa na mpango kweli mwakani nioe mwanamke niishi naye. Sasa baba, hapa nimebarikiwa, naenda kuoa na kumalizia kibanda changu na kufanya biashara yangu.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Leo hii namba tatu za bahati ambazo zimeingia kwenye jackpot ni namba 1, 5, 9. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba BZN35V.
Halo,
Halo, mambo.
poa.
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Veronica Shija,
Veronica, uko wapi?
nipo Mbezi Beach.
Veronica, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Ndiyo,
Veronica. Veronica, kwanza unafanya shughuli gani kabla sijakupa habari njema?
Eh?
Unafanya kazi gani kabla sijakupa habari njema?
Mimi ni mwanafunzi najifunza kushona.
Aha. Una miaka mingapi kwani Veronica?
Eh. Unasema?
Una miaka mingapi? Una umri gani?
Na miaka 25.
Aha. Sawa.
Eh.
Haujaolewa Veronica?
Be?
Una mume?
Hapana.
Bado uko single?
Eh.
Au una mpenzi?
Sina.
Veronica wewe. Haya, Veronica, unamjua Zee wa Kijiwe Nongwa?
Be?
Unamjua Zee wa Kijiwe Nongwa?
Eh.
Unamjua, unamfuatilia eh?
Eh.
Haya, ongea na Zee wa Kijiwe Nongwa akupe taarifa nzuri kabisa kutoka Tatu Mzuka.
Veronica, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba mdogo wangu, za huko.
Nzuri.
Mambo mengine Veronica.
Mi niko poa.
Sasa leo shoga yangu mdogo wangu nataka nikupea habari nzuri sana kutoka Tatu Mzuka.
Eh.
Maana hapo ushasikia umeniambia uko single Veronica, kweli unaniongopea Kijiwe Nongwa? Umri huo?
Niko single.
Umri huo uwe single?
Nipo single kweli.
Ah, basi mdogo wangu. Leo mdogo wangu kuna habari njema. Leo tunakutangaza mshindi wa Tatu Mzuka wa shilingi
Eh?
Milioni 10.
Eh.
milioni 10 mdogo wangu.
Asante, asante.
Bado sijasikia shangwe, bado sijasikia.
Asante sana.
Veronica.
Asante sana. Abe.
Shangilia hapo majirani zako wakusikie.
Dada.
Namna hiyo una shangwe.
Mwambie awaite.
Nimeshinda.
Ita majirani waambie leo nimeshinda milioni 10 kutoka Tatu Mzuka mdogo wangu.
Nimeshinda, nimeshinda.
Namna hiyo gea furaha inatakiwa.
Umeona?
Nimeshinda, nimeshinda jamani, jackpot.
So unataka za mshindi unakuwa umenuna na uso. Ehe. Velo.
Eh.
Haya mdogo wangu, maana ushacheka sana, ushashangilia sana.
Mwambie kamuita nani? Nimesikia kama kuna mtu kamuita.
Sasa Velo,
Eh.
naona hapo na majirani ushanijazia kana nawaona hapo.
Bea?
Nakwambiaje?
Eh.
Mdogo wangu ndio ushapata milioni 10 hiyo hapo. Wewe kama Velo hapo hiyo milioni 10 unataka uifanyie kitu gani mdogo wangu?
Eh. Yaani nitaendeleza kushona nijue vizuri, nitafute na mimi fremu yangu na nunue na cherehani yangu.
Tena. Kabisa.
Safi sana. Ehe, kingine.
Eh. Kingine nitasaidia wadogo zangu ambao wanaenda shuleni.
Hongera jamani.
Safi kabisa.
Basi utapigiwa simu, utapewa maelekezo mdogo wangu. Umesikia eh?
Sawa.
Hongera sana.
Haya, asanteni sana.
Haya, hongera Vero.
Haya.
Na huyo ndo mshindi wa shilingi milioni 10, binti mdogo.
Yaani mpaka nimesikia kama jasho.
Umeona eh?
Unajua kuna ile shangwe fulani gea mtu anashangilia, unasikia kama ikilo nyukwa.
Umeona eh? Milioni 10 sio mchezo zai. Alafu binti mdogo miaka 25.
Yaani hapo kashangilia, nikapiga kelele, kaita majirani. Yaani kuonesha kwamba mimi jamani, hapo unaona hivi kwa nini jamani zile kila siku zinakwenda sehemu ambayo gea haijawahi kupotea unajua?
Umeona eh? Okay, alafu sasa nikwambie kitu kimoja, msimu wa sikukuu ndo huu umeanza. Kama unavyojua tushaingia kwenye msimu wa sikukuu na bosi bwana ameweka shilingi milioni 100 kushindaniwa katika kipindi hiki cha msimu huu wa sikukuu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuendelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka kwa sababu mamilioni yapo. Kwa sababu unajua sikukuu ina mambo mengi. Kuna wale ambao wanataka kusafiri, wale ambao wanataka kununulia nguo, watu wanataka sikukuu yani wapate kweli kweli.
Sana. Kuna nguo.
Kwa hiyo
Kuna kulipa pango gea. Ila kikubwa tu kama msimu huu wa sikukuu na bosi, na vile vile zingatia kwamba hela hii unayochezea hatutoi kwenye kodi. Yaani wewe ile buku ambayo unajua umeenda gengeni umerudi hela hii nataka ukampe kijumba kakudhulumu, uwe dumbukiza ujishindie mamilioni yako ya pesa.
Chenchi. Kabisa. Na tunakwambia Tatu Mzuka msimu huu wa sikukuu na bosi.
Wa sikukuu bosi.
Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.